Hapa.
Nilibomokewa na nyumba, vitu vikaenda na maji. Niko naomba wanisaidie msaada. Niko lala nje na sina nguo ya kuvaa na sina chakula na sina hata hema kutemo watoto.
Niko mai, niko na watoto wako mai, nyumba natafuta babomokee yeko, nakosa kwenye ndaenda. Mtasaidia na sie hema yenyewe tutaenda jenga kule njikavu kwenye kuyafika maji.
ATV, Amani TV DRC.
ATV, karibu sana kuungana nasi katika masafa yetu hii. Hapa tuko maeneo ya Kilomoni, kata ya Kavimvira, ndani ya mji wa Uvira, tukiwa jimboni Kivu ya Kusini nchini Kongo ya Kidemokrasia. Baadhi ya raia wengi wa kata mbalimbali, haswa tukitaja kata la Kavimvira maeneo ya Kilomoni, wanasumbuliwa na maji ya mto Nyangara, vile vile na maji ya mto Tanganyika. Zaidi ya nyumba hata 10,000 hivi ama 7,000 ambazo tayari zimekwisha kuonekana kubomoka, na raia wengi wanakosa maeneo ya kukaa na wengine wanakosa maeneo ya kukimbilia. Kama gisi unaona mahali tulipo ni nyumba ambazo tayari zimekwisha kushambuliwa na maji sehemu hii ambayo tulipo na maeneo mengine. Kwa hiyo raia hawa ambao wanaendelea kusumbuka siku baada ya siku kwa wakati huu wanaomba msaada ili wapate kutoka katika maeneo hii ambao wanakuwa wakiishiemo. Wanaomba msaada wa hema kama gisi wametaja hapo, na wanasema kwamba mpaka sasa hali yao ya maisha iko duni, hali yao ya kulala iko vile vile. Kwa hiyo wanaomba msaada wowote huo ambao unaweza kuwasaidia sehemu ambako watakuwa wamekimbilia. Kwa hiyo mtazamaji wa ATV ambao unaendelea kutizama raia hawa ambao wanaendelea kusumbuka, itakuwa ni fursa kwako kuwajia na msaada ili wapate kukizi maisha yao na wapate kuangalia namna gani wanaweza wakajikwamua katika shida hii ambao wanakuwa wakipitia kwa wakati huu. Tunaendelea tu kukufahamisha kile ambacho kinaonekana kwa wakati huu ndani ya mji wa Uvira, maeneo ya kata la Kavimvira, eneo ya Kilomoni hapa ambako raia wengi wanaendelea kusumbuka. Angalia manyumba namna gani maji inakuwa ikishambulia nyumba hizi, na raia tayari wamekwisha kuyahama makazi yao, na kwa sasa wengi wanakosa sehemu ambako watakuwa wamelala. Kwa hiyo ikiwa una msaada wowote huo, iwe chumvi, iwe bunga, iwe nini, unaweza ukasaidia raia hawa, iwe hema, unaweza ukasaidia raia hawa ambao wanakuwa wakiteseka kwa wakati huu. Na kwa kutoa msaada wako huo, namba zile ziko pale, unaweza ukatumia namba hizo kwa kuweza kusaidia raia hawa ambao wanaendelea kusumbuka kwa wakati huu hapa mjini Uvira.
ATV, Amani TV DRC.
Nyumba vitu vikaenda na maji. Niko naomba wanisaidie msaada. Niko lala nje na sina nguo ya kuvaa na sina chakula na sina hata hema kutemo watoto. Nilikuwa niko mnyumba katacha nyumba nibomokea, kuna watoto nikakimbia na watoto. Nyumba ikabomoka. Nyumba hii nalala mwenyewe yako ya mahema walipatia, niliomba mama wakanisaidia mama kidogo nikalota kuyalala. Nataka kwamba tu wanisaidie, lakini niko mshida. Nalala sina msaada wote ule, nikuishi tu kwa mapenzi ya Mungu.
Niko mai nakukosa kwa ndaenda. Niko mai, niko na watoto wako mai, nyumba natafuta babomokee yeko, nakosa kwenye ndaenda. Mtasaidia na sie hema yenyewe tutaenda jenga kule njikavu kwenye kuyafika maji. Nyumba yangu iko hapa na niko mnyumba hivi, niko kwangu, niko mumai hivi, nakosa kwenye ndaenda na watoto, hakuna hema, hakuna chochote. Vitu vyote vilishaenda na maji Nyangara.
Bunga hakuna, chochote hakuna kenye tuko nacho. Tusaidie hema na venye tutakula nchi kavu, maanake hivi tuko mai tunaishiwa kwenye tutaenda na watoto. Nyumba natafuta tupomokee.
Nilikuwa kwa Avenue Ndava. Mai inatufukuza, ndio maana tunakuya mpaka hapa. Hapa ni nyumba yenyewe wananijengea. Naweza omba bâche, naweza omba kama kutakuwa manjanja, msaada yoyote ile, juu hatuna kitu cha kutia ndani. Na niko veuve na niko na watoto saba. Mai iko napanda saa yote kule kuna Avenue Ndava. Mai inapanda siku na siku, hatuna tena, tunaacha manyumba kule na tubomokea. Maana tunaishi hivi hivi, hakuna kukula, hakuna kulala kwenye tuko hivyo hivyo. Vyote vilienda mumai, hakuna kitu kenye niko nacho tena.
Mimi niko mnyonge, nauzika sana kupitia nyumba iliniangukia, natafuta msaada. Nyumba iliniangukia, nakosa kwenda beba jamaa yangu. Tizama vitu vyote viko nje na vingine nyumba iliangukia, nalomba njo msaada ya bâche basi nijenge kwa jirani kwenye kuyafika maji, maji iko mingi sana.
Tunaendelea tu kukufahamisha kile ambacho kinaonekana kwa wakati huu ndani ya mji wa Uvira, maeneo ya kata la Kavimvira, eneo ya Kilomoni hapa ambako raia wengi wanaendelea kusumbuka. Angalia manyumba namna gani maji inakuwa ikishambulia nyumba hizi, na raia tayari wamekwisha kuyahama makazi yao, na kwa sasa wengi wanakosa sehemu ambako watakuwa wamelala. Kwa hiyo ikiwa una msaada wowote huo, iwe chumvi, iwe bunga, iwe nini, unaweza ukasaidia raia hawa, iwe hema, unaweza ukasaidia raia hawa ambao wanakuwa wakiteseka kwa wakati huu. Na kwa kutoa msaada wako huo, namba zile ziko pale, unaweza ukatumia namba hizo kwa kuweza kusaidia raia hawa ambao wanaendelea kusumbuka kwa wakati huu hapa mjini Uvira.
ATV, Amani TV DRC.